Wewe umetusikia wapi?
Niliwasikia Facebook.
Haya, hatimaye mitandao yote imewakilishwa. Tulianza TikTok, tukaja Instagram, tumefikiwa watu wa Facebook. Karibu.
Asante.
Ulikuwa wapi? Ulituona ukiwa Facebook wapi? Mkoa gani?
Mkoa wa Mtwara, wilayani Masasi.
Masasi huko. Ah, Facebook wametisha. Ukaona matangazo yetu.
Aliyokuwa anaona ni kaka yangu.
Na wewe ulikuwa tu nyumbani. Unafanya nini nyumbani?
Nilikuwepo tu nyumbani, sina kazi yoyote.
Ulikuwa una kazi yoyote au ulikuwa nyumbani unakaa na nani?
Na kaka
Na kaka. Na kaka yako yeye anafanya shughuli gani?
yupo
Na yeye yupo tu. Yeye ndio huyo aliona matangazo yetu. Kwa hiyo akakwambia bana sister, kuna haya matangazo. Ah, vizuri sana. Kumbe tunavyowaambiaga jamani, mshare na ndugu zenu ambao hawana kazi, kumbe huwa wanafuata huo ushauri. Haya, kwa hiyo umesoma mpaka elimu gani?
kidato cha nne.
Ulivyomaliza ndio ukawa huko nyumbani. Mko na wazazi?
Mzazi hayupo,
Mzazi hayupo? Baba, mama wako wapi?
baba yupo shambani,
Huko huko Mtwara. Mama?
amefariki.
Alifariki. Oh, pole. Sasa mbona unalia? Kwa nini unalia? Damaris, kwa nini unalia? Kitu gani kime?
Nimefurahi tu.
Ah, jamani, furaha hiyo ya kulia kweli. Watu wakifurahi wanacheka wanalia jamani. Damaris anatudanganya. Damaris, mbona unalia afu unasema umefurahi? Ndio machozi ya furaha? Ah, muongo bwana. Kuna yale machozi ya furaha alafu kuna ya huzuni. Ya kwako yanaonekana ya huzuni. Damaris,
Abe
machozi yako mimi hayaniambii kama ni ya furaha.
kweli
Haya, kilichokufurahisha nini mpaka ukalia?
imenifurahisha tu, nimetoka nyumbani, nimefika hapa salama, nimepokelewa vizuri, hivyo tunafurahi.
Kwa hiyo ulipokuwa unatoka nyumbani ulikuwa hujui unaenda wapi?
Ndio,
Na ulikuwa una hofu?
ndio
Hofu gani ulikuwa nayo?
mahala nakokwenda sipajui, wananipokea siwajui, na hivyo nimesafirishwa tu na kaka yangu, naye huku hakujui, ndio hivyo.
Sasa umefika hapa, umetukuta, Umepokelewa vizuri, si ndio?
Ndio, ndio,
Au unasema tu ndio? Niambie basi. Haya, baada ya kufika huko ushamwambia kaka umepokelewaje?
ndio, nimemwambia nipokelewa vizuri na yeye amefurahi.
Na amefurahi. Na wewe?
Nimefurahi pia.
Haya bwana, karibu sana.
Asante.
Form 4 ulimaliza lini?
Mwaka jana
Mwaka jana. Kwa hiyo toka mwaka jana ulikuwa tu nyumbani na kaka. So ulikuwa na mipango gani baada ya kumaliza form 4?
nataka niende chuo
Chuo gani?
cha utumishi
Chuo cha utumishi kiko wapi?
Mtwara,
Kiko Mtwara. Kule unataka ukasome nini?
nikasomee mambo ya utendaji.
Mambo ya nini?
Utendaji,
Utendaji. Unataka kuwa nani?
nataka niwe mtendaji
Mtendaji wa?
kata.
Mtendaji wa kata. Waacha wewe. Hii mpya nayo. Mtendaji wa kata. Safi sana. Nini kimekuvutia mpaka unataka kuwa mtendaji wa kata?
Napenda tu kazi.
Ndio, yani uliona wapi mpaka ukavutiwa kuipenda?
Kuna jirani yangu mtendaji,
Ehe, tupe story sasa.
namuona tu ana mafanikio.
Ana mafanikio. Ni dada, ni mama, ni baba, ni nani? Huyo jirani yetu.
Mkaka.
Ni mkaka.
Kazi yake ni utendaji wa kata na ana mafanikio.
Eh, eh,
Kwa hiyo ukasema hii kazi ndo naitaka.
eh.
Okay. Kwa hiyo ulimuuliza yeye amesomea nini mpaka amepata hiyo kazi ya mtendaji wa kata?
Hapana.
Sasa ulijuaje kwamba nikitaka kuwa mtendaji wa kata lazima nisome utumishi?
Nilisikia kipindi tupo shuleni watu wanasema.
Wakati unasoma. Kwa hiyo sasa hiyo ndoto yako bado ipo?
Eh, bado ipo.
Bado ipo eh?
Mm.
Kwa hiyo ulivyokuja huku kwa ajili ya kwenda kufanya hizi kazi za ndani, madhumuni yako ni nini?
Nipate hela nijiendeleze na masomo.
Vizuri. Na ni shilingi ngapi unayoitafuta? Uliulizia hicho chuo kwamba ili uweze kusoma utumishi unatakiwa ada shilingi ngapi?
600,000.
600,000.
Eh,
Na hiyo 600,000 unasoma kwa muda gani?
600,000 kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Mm.
Kwa hiyo hiyo kozi ya utumishi unasoma kwa miaka mingapi?
Miwili.
Miaka miwili.
Mm.
Kwa mwaka wa kwanza 600,000, mwaka mwingine nao 600,000.
Eh,
Kwa hiyo ili uweze kwenda kujisomesha, maana yake unatakiwa utafute shilingi ngapi?
1,200,000.
Na 200,000. Kwa hiyo uamuzi wako wa kuja kufanya hii kazi, unaamini kwamba utafikia hilo lengo la kupata hizo hela ili uweze kurudi kusoma?
Ndiyo.
Unaamini hivyo?
Eh,
Okay. Sawa. Haya. Lakini pia labda wafadhili wanaweza kujitokeza kwa kusomesha. Eh? Si ndio?
ndiyo.
Kuna wadada wanakujaga hapa wanapataka bahati hiyo ya ni wachache, lakini usiweke kichwani, yani msiweke kichwani kama ndio kipaumbele kwamba na mimi natafuta mfadhili. Hiyo inategemea na bahati ya mtu, lakini nafikiri si kama dada wachache sana anaenda nyumbani kwa mtu anamuuliza una malengo gani, akimwambia malengo kama hayo, na mtu mwingine ambaye ana moyo wa kutoa. Unajua kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo kuna watu ambao huwa wanasaidiwa na baadhi ya waajiri au hata wadau wanaosikia, kwa sababu mimi si mnaona video naziwekaga kwenye mitandao. Huko kwenye mitandao pia watu wanaona, watu wanasema mimi huyo nataka kumsaidia. Kwa hiyo you never know, lakini sisi msaada wetu mkubwa kabisa kwanza ni kuwatoa kwenye lindi la umaskini kwa kwenda kutumia mtaji wako ambao ni nguvu zako ambao Mungu amekupa, si ndio? Usitegemee kuombaomba, usitegemee kubebwa, usitegemee ndugu, usitegemee hata nani. Amefika miaka 18, manake ni umri sasa wa kwanza yeye kujipambania. Watoto wadogo ndio kidogo wanasikitika kwa sababu wanakosa bahati ya malezi ya wazazi, lakini hata kama una wazazi, ukishatimiza miaka 18, miaka 18 na kuendelea, unaanza kujipambania. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko nyumbani eti kwa sababu tu ana baba na mama, sio sawa. Yeye mwenyewe anatakiwa sasa aanze na yeye kuhangaika na dunia, kutafuta kipato chake, kutafuta hela zake. Kwa hiyo mi nafikiri hata usipopata mtu wa kusaidia, sawa, mi nimezungumzia tu kwamba ulivyojielezea vizuri, kuna huwezi jua, kuna mtu anaweza akasikia huko akasema jamani, nataka nimsomeshe huyo, lakini kipaumbele namba moja, we mwenyewe umetoka kwenu Mtwara, umesafiri all the way, umekuja kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, si ndio? Kwa hiyo hilo ndio muhimu sana, na unaweza ukafikia ndoto zako. We umeanza kazi na miaka 18, mi nilianza na miaka 14, 15, nilivyomaliza tu la saba. We umemaliza form 4, si ndio? Na mimi nilikuwa na wazazi wangu wote, lakini hawakuwa na uwezo wa kunisomesha zaidi ya darasa la saba. Kwa hiyo kilichofuata tu nikiwa na miaka 15 nilikuja huku Dar es Salaam kwenda kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo kitu kikubwa ni malengo. Nilichofurahi ni kwamba katika umri huo miaka 18 wewe tayari ushajua unataka nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatafuta hela ili ukajiendeleze. Mimi nimejiendeleza kinamna hii. Sio wote, yani sio kila mtu lazima arudi chuo akasomea. Mimi nilitaka kuwa dada ambaye sio tegemezi, si ndio? Na sijawahi kurudi nyuma. Toka nimetoka kwenye kazi za ndani sijawahi kuwa tegemezi. Nimeendelea na ujasiriamali wangu. Nilipopata hela nilianza kupika vitumbua, sambusa, nini, zungusha, tembeza huko. Yaani nimebinuka, nimefanya kazi viwandani huko.
kiwanda cha mablanketi huko, nusu nipate na TB, maana kuna vumbi la hatari. Nimetoka huko nimepata kazi Kariakoo madukani huko, nimebinuka, nimepambana, yaani sijawahi kurudi nyuma. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake. Kuna yule anasema kwamba mimi nitarudi chuo nisome kwa ajili ya kupata kazi fulani, lakini kuna wale sisi tulisema tutajifunza kwenye maisha, yaani alimradi niko hai sintauza utu wangu, lakini kazi halali nitafanya kazi yoyote ili mradi niweze kupata kipato changu halali, na inawezekana. Tunaelewana?